Sikili mchezo hapo. Kuna mchezaji analipwa hapo pesa ambayo punda ikifungiwa hiyo mzigo yake ya hiyo pesa haiwezi kufuruta. Mchezaji kule hali hali. Lakini sisi anakutana na sisi hapa. Hajapita hapa kwenye njia ya Manyeto na Baka. Tunatazama hivi hapiti.
Lakini imani nayo mnapita mnaenda robo kweli?
Tu, sisi tunaenda mpaka kilo. Kuanzia robo tunapita, tunaenda nusu, tunaenda kilo. Tunaweka Okello, tuko na Pacome na Depu. Wachezaji ambao wanaweza kupita kama mwanga atochi, ukilimika hivi kwa mchezaji anafaa fika kwa goli. Sasa kuna nani ambaye anaweza kusumbua Al Ahly? Kama wewe mwenyewe unaona tunaweza kutoka nao sare sare, tunasona nguo ya kufanana na Mwarabu. Mtu ambaye ana wachezaji wanaolipwa pesa mingi, nikiuza ng'ombe yangu yote ndio labda naweza kulipa pesa ya mchezaji mmoja. Yaani mimi nikuweza kupata hiyo pesa ya ile mchezaji, labda niuze ng'ombe nimalize ng'ombe yangu yote. Ukiona kitu mpaka mimi nakubali mwenyewe mtasangaji, ujue kweli sio mchezo. Lakini wangekuwa wenyewe ndio wanacheza na Al Ahly.
Wangefungwa nyingi.
Wangelala na kiatu kwa kitanda. Kuchezea Al Ahly. Al Ahly unaweza kufananisha nayo wachezaji hao wanacheza jana ndefu yuko mbalimbali, haina hata ushirikiano. Kanapiga penyati pale, kanasimama kanaema. Wewe mchezaji ukiangalia mguu kama anakoroga chai. Mguu nyembamba hivi kama utasikili kijiko inasunguka kwa kikombe. Wewe kutane na wachezaji wa Al Ahly. Mpaka tunatoa moja moja ni yani watu tunasimama pale ni Simba na Mkuki ilikuwa inapambana.
Lakini mpaka sasa hivi ukitazama kundi lenu ni kundi ambalo walisema ni la moto.
Ndio.
Kwamba hamwezi kufanya chochote. Lakini tunaona nyinyi mko nafasi ya pili sasa hivi.
Yaani sisi kweli walisema ukweli. Mimi napenda, unajua washabiki wa Simba bwana, mimi nawapenda sana kwa pahala moja tu. Ni watu ambao wanasemaga ukweli. Sasa sijui hiyo maneno ya ukweli wanasema wakiwa wanajua kwamba wanasema maneno ya ukweli ama wanasema maneno ya ukweli wakiwa wanasikiri wanasema maneno ya uongo. Labda wanaweza kuwa wanasikiri wanasema urongo, kumbe wanasema kitu ya ukweli, kwa sababu kundi ya Yanga ni kundi ya moto. Na Yanga ni timu ya moto. Sasa ni moto juu ya moto. Na kule kwao ilikuwa baridi, lakini wanashindwa kujifuruta hapo wakatoka. Ndio maana wanapata faiti moja, ni aibu
Wao wanasema wao ni daraja.
Na Wanaanza kubadilisha maneno kutoka kwenye wasee ya makarobo kwenda kwenye wasee ya daraja.
wanawavusha watu.
Yaani wako na maneno hao. Yaani ukisikiliza ndugu mtasangaji maneno yao. Si wenyewe walisema wasee wa robo. Wanafika pahala sisi hatujafika. Leo wanabadilisha maneno, wana pointi moja, sisi tuna tano, tuko na nafasi ya pili kwenye kikundi. Wenyewe wa kikundi yao huko wanakaa kikundi ya Fikoba hiyo ndio wana
Wanakuambia mjifunze kwao kwa sababu wao wameenda mara nyingi katika robo finali.
Sasa wanakuja na nini hapa kwa boma? Hata kutuletea hata mshitaki moja ya nyama ya busi, hata siku moja. Kila siku kwenda mara mingi. Sisi tunataka ulete kitu. Sisi tunaenda mara moja kwenye ile ambayo tulienda tukarudi hapa na kiatu, na kiatu ya mchezaji bora.
medali
Wenyewe kule wanaenda wanakuja hapa na nini? Waseme kweli wanaenda makarobo. Kila makati wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi.
Wanasema washai mix unashai ashai nani Sakho ashai kuleta kiatu.
Ile si alipewa na Sadio Mane. Ile Mane ndo alimpa kwamba mdogo wangu kwenda na wewe ukavae kwa boma na wewe chukua hii kiatu hapo.
Kumbe alipewa, sio kwamba alishinda.
Nipewa tu na kaka yake pale. Wale si mtu na ndugu yake, makati akitwangiwa kura pale na wale kule wakasema wewe jasia jasia hii na yeye kakae nayo kwa boma. Basi Sakho, Sakho nichukua hii kiatu. Wanachezea kiatu ya Mayele. Ona, mimi nakwambia kitu mtasangaje. Tazama hii maneno nakwambia. Wenyewe wako na wachezaji wao ambao wanacheza hapo, wanaenda Warabuni. Mpaka leo wanaendelea na michezo huko mipira.
Kana wacheze.
Misiko ninaondoka hapa inakwenda kule. Kuna kitu hapa. Hata hakuna kitu. Sasa tazama vile ambaye inatoka mchezaji mmoja anaitwa Fiston Mayele Kalala. Sikia huko vile ambaye anatoboa watu.
Wao wanatamba na
Samatta emeenda mpaka huko kwa dunia huko. Sisi mimi nasemea wachezaji ambaye wa kwa saa hii ambao wanatoka ambao wanatoka kwenye kutoka wa kununua.
Kwa saa hii,
Unajua Samatta anako na bendera mbili anaenda nayo. Samatta sio Simba, Samatta ni timu ya taifa. Unajua mimi nianze kusemea JSM. Ni kampuni kubwa sana. Ni mtu ambaye ako na kampuni kubwa, ni kampuni kubwa sana JSM. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anatengeneza magodoro. Watu wanalala.
Sasa unajua anajua kusikilia sana. Akasikilia akawatenyengeza maji engale. Kuleta maji hivi. Kuna watu mpaka mimi nikasema hii kweli tukikunywa hatutasikia kama tunakunywa kipande ya godoro. Ni kukunywa hivi safi. Nikasema anajua kujiongeza sana, kampuni ni kubwa. Sasa unasema leo anaenda kufanyaje?
Leo ndo katambulishwa rasmi kwamba ndo mjenzi wa uwanja.
Hai. Hiyo kiwanja sasa. Kama itakuwa ya Barcelona. Kama ya Barcelona.
Kwa unaona litatimia kweli hilo neno?
Anatenyengeza. Hajawahi kusema, hajawahi kutupa maneno hata siku moja. Kama mtu ambaye anaamua kufanya vitu bila hata kusema na ikatokea hapo. Ona vile anatenyengeza maji hapa, tunakunywa maji nzuri. Maji mzuri kula namna hii unasikia inaita. Sasa atashindwa kutenyengeza kiwanja. Sasa ngoja tupate kiwanja sasa. Wenyewe ndo watasema kwamba wasee ya Jangwani wana na wao pale ukitazama nyumba yao iko na gorofa, lakini pale ukifika chini watu wanauza pilipili hapo, hakuna kiwanja. Ngoja tupate kiwanja. Tutafanya mazoezi hapo na ndio tutaonekana ni Ulaya tu. Sisi mbona sasa hivi tunaweza kuwa Ulaya, ndugu mtasangaji, ama wewe hujawatazama vizuri Yanga?
Yanga kwa Ulaya sasa hivi?
Yanga sasa hivi ni Ulaya. Yaani ni Tanzania ya Ulaya kwa sababu ukifuatilia vizuri Yanga. Ndio maana kila siku nasema inaweza ikatuletea hapa kikombe ya dunia. Tuombe tu ngai.
Au kikombe cha kafu.
Inaleta kafu inakuja na kikombe ya dunia, ama ya dunia iwezi.
Si ile ndio ipo.
Ya dunia.
Ipo.
Sasa sisi tunaleta yote. Sasa hivi tunaenda robo, tunaenda nusu, tunaenda kilo, tunamaliza kazi.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba? Kwa mfano nakuuliza swali sio la kizushi, la ukweli kwamba ukikutana na shabiki wa Simba ana pikipiki, anaweza kukupakia ukaenda naye sasa kwa amani?
Anaweza akaniweka kwa miferejeri. Kwa sababu sasa hivi wanaendesha wako na silesi kwa kichwa.
Stress.
Silesi. Yaani hawajatulia kichwa chao sasa hivi. Ukikutana nao ukiwasalimia anasema niache. Sasa mbona mnakuwa wakali? Kuna makati ingine kanaweza hata kakakutukana mpaka nakauliza, kwani utani yetu ya jadi inaweza futwa? Ndio kana kumbuka sasa unasikia kweli Masai nilikuwa nasema nikuona tu Masai nyota unipita, nikasema nikutanie kama nikalisika. Unitanie kama unikalisika makati ulionekana nani kichwa yako inaonekana kabisa unekalisika unekaza fufu.
Bwana.
Unajua ndugu mtasagaji, kuna kitu kingine ukiniuliza unanichekesa mimi mwenyewe. Yaani vile ambaye nimeona hiyo maneno ukaja nifurute kaugoro kidogo. Nasikilia naona kagungu ile.
Unakagoro kidogo?
Na ugoro yangu. Hatari sana. Unajua? Yaani nikikaa nikisikilia hii maneno ya Mangungu, ni Mangungu ama ni Kagungu?
Mangungu.
Jana makati mipira inakwisa. Kila nikitazama nasema hii msafara ni ya nani? Nikajua ni kiongozi gani? Mbona yuko na msafara? Sasa kila nikitazama naona mtu yuko mbele, watu yuko nyuma. Watasangaji na kimera, kila ukipitisha hivi kichombo ya sauti ikiwekwa namna hii nasikia ni wache, nasikia unajua timu inachezaje, nasikia kamata huku vuruta. Nikaona mskari moja ene kamata mkono ya Kangungu hapa. Anamsuia asije akatwangwa. Nikasema ile penalty haijafungwa na leo wanemkamata hivi wanataka kung'ata pua yake. Kama penalty ingefungwa, oya ya, hata sijui angeamkia wapi. Aliweza siku ya kwanza kuambia tufunike macho yetu, tuombe ngai ndio kikao ifunuke. Wanefunika macho hivi kuja kufunua namna hii, Kangungu haiko, Mangungu haiko.
Siku ya mkutano ile.
Siku ile ya mtukano yao. Sasa siku ya mtukano ene waacha pale. Wakamwambia jana anataka anawaambiaje? Anawaambia basi kwa leo mipira inaisha, tufunge macho, tuombe ngai atusaidie tupate nguvu ya kufunga mechi ijao na mechi nyingine. Tuombeni ngai, tushukuru ngai. Wakamwambia tunaijua hiyo. Hapa kuna kitu hakuna hamuna. Jana wanakalisika sasa, hamuna kufunga macho leo mpaka utuambie kwa nini sisi tuna ni utamu unatoka kila siku.
Lakini kwa shida ya Mangungu ni nini? Kwa nini Mangungu wanasema Mangungu ila wakishinda wanamtaja Mo?
Unajua kinatokea kitu ambayo inatokea hapo, wanasemaje? Wanasema Mangungu ndio ambaye anachangia, anafanyaje? Walisema waliweka abadili.
Albadili.
Ndio. Wakasema mtu ambaye anajumu timu.
Ni Mangungu.
Neja ta, wanasema wenyewe watu wa Simba. Sasa vile ambao wanasema hata sijui ile baba watu, unajua kitu ambaye inaongeza hasira ni ile kuambia watu wafunike macho tuombe, ndio pahala ambayo maneno ilianza kuharibika hapo.
Lakini sasa Mangungu ni sio leo, ni siku nyingi anaambiwa aondoke. Kwani anang'ang'ania pale?
Kuna utamu, ni mtu ambaye ni haribu hapa. Unajua mtasangaji bado hujanika najua maneno yangu vile nasema vizuri hata. Pahala wote pahala ambaye utamu inatoka, mtu hawezi kuondoka. Alisikia tu hapa katimu kanatoa utamu. Sasa bado anaendelea kuongoja hii utamu inatoka saa ngapi? Mbona utamu anaendelea kusubiri utamu. Ndio maana unaona mpaka leo Mangungu toki hapo kwao.
Kwa hiyo hawezi kutoka pale mpaka
utamu ukwishe. Tuone kabisa kila mtu ni saa fungwa, pesa habari yake, watu wanabebwa nguo zao wanarudi kwa boma. Kila mtu aende kwa wanapita wa vijana wanaimba singeli wanasema wanapita hivi. Mpaka kila mmoja apite hivi. Na unajua njaa inatoa maelekezo. Pahala ambaye kuko na utamu mtu kuondoka hapo ni kazi. Nesa chomeka mipira mirija yake hivi na.
Lakini anakwambia pale alipwi hata 100 pale, kwani sasa
Najua nikwambie. Kama alipe hata 100. Sasa mbana watu wanapambana ng'oke na ng'oki. Hiyo ni kitu ya kujiuliza hiyo. Neja.
Wamelalamika pia kuhusiana yule kocha Matola kwamba Matola kwa nini akae miaka yote pale? Kwa nini?
Wale unajua wanalalamika mashabiki wako nje ya ukuta. Wanatakiwa waingie hapo ndani waulize. Na mimi niliwahi kuambia siku moja, nyinyi ili timu yenu iweze kufika mbali, chukueni Ally Kamwe akuje afundishe hii timu akuwe kocha. Wanakataa. Sasa wanataka nini? Ni kufungwa tu sasa. Wangechukua Ally Kamwe wakaweka pale akaelekeza hiyo maneno, na alisema mwenyewe kama wanataka waweze kupata ushindi wanichukue nifike hapo mimi nianze kuambia pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Kwani kama angewasaidia?
Anaelekeza. Yaani mtu wa Yanga, ukisikia mtu anatoka Yanga akifika kwenye kuelekeza timu wanashindwa tu kukubali kwamba timu yao ni toleo ya zamani na inesaa kwisa.
Simba ni
toleo ya zamani na inesaa kwisa. Makati walikuwa wanafunika macho moja hivi ile ya Bugatti sio hii. Simba sasa hivi wanabaki hapo wanatulia. Tulikuwa tunaogopa Mosironi. Mosironi haiko ilipelekwa na Waarabu hapo.
Mosironi.
Mosironi,
Morrison.
Nani? Mosironi, ni sio Mosironi, ni nani ile? Misikoni.
Mixon.
Neja, yeye Misikoni. Sasa
Mixon.
Misikoni ile ambayo unasema mtasangaji. Unajua kalikuwa kanacheza vizuri. Kame toka imetoka hapa imeenda kule. Kwa habari yake. Lakini Yanga Mayele Fisito enaondoka akasema kwisa habari yao. Pacome inebaki na Aziz Ki. Aziz Ki inaondoka inaenda huko. Anabaki Pacome wakasema kwisa habari yake. Msise niumia bahati mbaya mguu inauma. Enekaa kwa boma inasikilizia kwanza maumivu. Juzi hapa nilienda Masaini nikaenda kumchukulia Remuntani nikamchukulia na Roskonoi ninemchamusia nempa anakunywa na mafuta ya kondoo na fikicha hivi. Nempa namwambia Msise kula dawa hii mfupa iletee nguvu. Anaendelea kukula hiyo, iko kwenye matibabu misuli. Na injinia bado niliwaambia watu kama injinia bado yuko pale usitemegee kuona nyumba inabomoka ukuta. Yaani kama injinia yuko pale watatoa utamu mpaka Wataendelea kulia machozi mpaka watakoma.
wataendelea kuumia sana.
Labda tu injinia aamue aseme mimi sitaki tena mambo ya mipira.
Sasa Masai, huu ni wakati sahihi Mohamed Dewji kuachia Simba ili watu wengine waishike.
Kulingana na vile ambao wenyewe wanasema wanasema Moesi Dewji anaacha hiyo, anaacha hiyo timu. Wale hata wajui kitu ambao anataka. Unajua kuna siku anasema atoke atoke atoke, kuna siku akipata ushindi wanacheka waya sasa yenyewe. Kwa nini msiamue kama mnaamua kwamba amutaki amutaki, mnataka amutaki? Hata hakuna mtu anajua kwamba wanataka nini. Unasikiri wale watu washabiki wao wanajua kitu ambao wanataka? Hata wajui mno, sisi ndo tunajua hapo.
Kwa hiyo mnajua Simba wanataka nini?
Mimi najua kwamba wenyewe wanachotaka, wenyewe wanataka tu wasinde kila siku. Lakini haiwezekani kushinda ukikuwa na timu mbaya. Ndio maana mashabiki wa Simba niwaambia kama mkitaka mpate Furaha yenu ikue hapo. Amia Yanga. Hatutaki. Hatutaki. Kaeni hapo basi tuone vile ambayo mnaendelea kuteseka na msitupigie kelele. Wasitupigie kelele. Amia huku upate raha. Unaendelea kung'ang'ana na kitu ambayo unasikilia unakuwa kama ile kuna mdudu inaitwa kupe, Kiswahili wanaita. Ikikamata kwenye ngozi ya ng'ombe. Unaweza ukachinja ng'ombe, ukatoa hiyo ngozi, ukaanika kwa jua na bado anang'ang'ana na hamna kitu ambaye anapata hapo.
Bado yupo.
Mpaka ile ngozi inachukuliwa hapo inaenda kukaruliwa inatengeneza kiatu, ndio na maisha yake inakuishia hapo. Ndio mashabiki hao wa jamaa.
Nimesikia wanasema hawataki tena kuingia uwanjani ili wawakomoe viongozi.
Sasa wanakomoa viongozi, hata kama wanakomoa viongozi, hata kama waingia hapo kwa kiwanja wanasikili wataweza kuondoa hapo Mangungu. Mangungu haitoki. Uingie kwa kiwanja ama usiingie. Mangungu haitoki hapo. Mpaka ionekane utamu imekwisha ndio Mangungu anaondoka. Kisa habari yao. Atoki.
Atoki.
Wewe unaona jana inanyoa kipara yake na merenyeta hivi kama meza ya kamari, nikasema mbona leo anavaa kofia ya tukutuku, Eminent element. Lakini anatembea Alafu mbona hana tukutuku lakini anavaa hii kofia.
Kofia ya pikipiki.
Sasa kila nikitazama vizuri naona mbona kofia ya pikipiki inaonekana bado ina nyeupe, kumbe ni kichwa yake inanyoa kipara na inaamua hawatoki hapo. Mangungu. Wewe subiri tu tutaona.
Yanga mpaka.